Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema kuwa hospitali zimekuwa na mifumo mingi na hazisomani kiasi ambacho imechangia kuongezeka kwa gharama za matibabu kwa wananchi. Waziri Nape ameyasema hayo wakati akifungua maonesho ya tatu ya kidigitali ya afya na ubunifu yaliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili katika kampasi ya Mloganzila jijini Dar es Salaam. Akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kufungua mafunzo hayo, Waziri Nape amesema maonesho hayo yamewakutanisha wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kujadili namna TEHAMA ilivyoweza kuboresha huduma za afya.
Tumekuwa na siku kadhaa hapa za kujadiliana, kuzungumza na kuangalia namna ambavyo TEHAMA inaweza kusaidia kuboresha huduma za afya. Ndio hasa jambo kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa hapa. Wamekuwepo wadau kutoka ndani na nje ya nchi, wanaleta uzoefu mbalimbali, wanazungumza namna mbalimbali ya kuchambua taarifa mbalimbali, mifumo yetu kusomana, kusaidia kutumia TEHAMA kuboresha huduma kwenye maeneo na hasa maeneo ya vijijini, makundi mbalimbali katika jamii yetu. Na mimi nimepata heshima ya kuja kufunga huu mkutano. Nimesoma ripoti za mijadala mbalimbali iliyofanyika hapa, iliyofanyika Zanzibar. Kuna kazi kubwa sana imefanyika ya kuwekeza, lakini pia kushare uzoefu wa namna ambavyo TEHAMA inaweza kubadilisha na kuboresha huduma za afya. Nimepita pale chini, nimeangalia mabanda, nimeona jinsi ambavyo watu wengi wamejitolea na hasa sekta binafsi. Kwa hiyo shukrani za pekee kwa wenzetu wa Chuo Kikuu cha Muhimbili kwa kazi nzuri ya kuorganize mkutano huu, lakini wadau mbalimbali wa maendeleo ambao mmewaona hapa, lakini pia na sponsors ambao wamefadhili mkutano huu. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo ambalo ni matumaini yetu kwamba mazungumzo na mijadala hii ya namna TEHAMA inavyoweza kuboresha huduma za afya katika nchi yetu na katika bara la Afrika itaendelea na itatumika kuboresha afya za watu wetu kwa kuitumia TEHAMA. Kuna jitihada kadhaa zinafanyika. La kwanza, kuna uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye mkongo wa taifa wa mawasiliano ambao ndio njia kuu ya kupeleka hizo taarifa. Tunazo wilaya kadhaa kama 30 na kitu ambazo bado hazijaunganishwa, lakini ziko kwenye mchakato wa kuunganishwa na mwaka huu wa fedha tutafikia huko. La kwanza. La pili, kuna mifumo kadhaa ambayo lazima itengenezwe ili izifanye hizi taarifa ziwe unique kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, na mmojawapo ni kuwa na jambo ambalo Rais Samia aliliagiza, ni kuwa na namba maalumu kwa kila Mtanzania, kwamba unakuwa na unique identification number ambayo unapozaliwa unapewa mpaka unapokufa. Sasa ile ukienda popote, tumeona wenzetu Zanzibar wamefanya majaribio, wamekuwa na zile kadi ambazo ukienda popote wakiskani ile kadi inapeleka taarifa zako zote ambazo zinahusiana na trendi ya afya yako. Sasa iko mifumo mingi ambayo lazima muiweke pamoja, na ni kweli leo ukiangalia sekta ya afya ni katika sekta ambayo ina mifumo mingi sana na haisomani. Yaani leo unaweza ukaenda hospitali moja ukapigwa x-ray, ukienda hospitali ya pili kesho yake ile x-ray ya kule haipo, haikaunti, unalipa tena. Sasa TEHAMA inataka kuboresha huduma za namna hiyo ili tufike mahali kuwe na nikienda popote taarifa zangu ziwepo, ziwe salama, lakini ziwepo. Kwa hiyo kuna uwekezaji wa miundombinu, kuna uwekezaji wa sheria kwa maana ya kuwa na legal framework itakayowezesha hii nani kuwepo, lakini pia kuna uwekezaji kwenye human capital, kwa sababu vizuri pia na watu wetu tukawa train wakajua. Ukifanya mambo matatu, ukawekeza kwenye infrastructure vizuri, ukawa na legal framework nzuri, ukawekeza kwenye human capital, Then you can move.
Mimi ni Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.